Na mtazamaji wa 69 Media TZ, 69 Media Pro, mimi naitwa Osman Maalim na leo ugeni mkubwa kabisa mahususi, ugeni fulani hivi wa nizamu, na niko na taasisi ya Bombastic Foundation kutoka hapa hapa Dar es Salaam Tanzania, na uzuri zaidi kuna vingi sana wamekuja kutuletea au kuzungumza nao. Niko na mwenyekiti, lakini pia niko na msemaji kuu kabisa la Bombastic Foundation. Wanasema Bombastic Foundation.
We are peace and love.
We are peace and love.
Bana, karibuni sana ninyi wenyeji sasa hapa 69 jamani.
Asante. Asante sana, asante sana.
Bana, moja kwa moja tuanze na dua kwa sababu siku zote anakwambia tunamtanguliza Mungu kwa kila tunalolifanya. Kwa hiyo tuanze na dua kutoka kwenye taasisi ya Bombastic Foundation. Tupe dua kwanza ndugu yangu.
Fatiha.
Amin.
Amen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Allahumma inna nas'aluka jannata wa na'udhu bika minan nar
Amin.
Amen.
wa na'udhu bika minal hami wal hazan.
Amin.
Amen.
Allahumma inna taqabbal innaka anta samiul aliul azim.
Amen.
Wa tubu alaina ya maulana innaka anta tawwabu rahim.
Amen.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Naam, tuanze sasa na Bombastic Foundation. Of course na mambo mengi sana, lakini kitu kikubwa tunaangalia sasa hivi taasisi zote za hapa kwetu Tanzania huwa zina usajili. Kuna movement nyingi sana zinatokana, lakini tuliweza kutokea kwenye ufunguzi ofisini pale. Inaweza kanikumbusha ni sehemu gani ofisini?
Ya ofisi yetu ipo kwa Simba Vingunguti.
Vingunguti kwa Simba tulifika pale na Mungu akajalia tukaona matukio mengi yanaendelea, lakini pia kuna promise na kuna promise kwa viongozi wakasema kuna uhakika wa usajili wa taasisi ya Bombastic Foundation.
Yeah.
Nataka tuanzie hapo, mmefikia wapi?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia nipende kumshukuru wageni waalikwa siku ile pamoja na nyie 69 Media, mmekuwa ni watu wa kujitoa pale mnapokuwa mnaitwa na Bombastic Foundation. Mwenyezi Mungu atawabariki. Pia nimshukuru mgeni rasmi wa siku ile Mr. Xavier Danda ya kwa kuacha shughuli zake zote na kuweza kuitikia wito wetu.
Danda.
Ni kitu kikubwa, unajua ni mtu mkubwa, ni mfanyakazi mkubwa. In short ni mtu mkubwa tu tunaweza ukamzungumzia, na alituahidi atatusaidia usajili kwa muda wa mwezi mmoja, na sio kutuahidi usajili, alituahidi pia kwa sababu ofisi yetu bado ina upungufu wa vifaa. Kwa hiyo alituahidi pia vitu kama laptop, alisema atajitolea laptop kwa muda wa mwezi mmoja, na swala la usajili baada ya wiki mbili, kwa sababu usajili kuna vitu alivyovihitaji Mr. Xavier Danda, vile vitu vituhitaji tuspendi muda kwa serikali ya ngazi za chini kama ofisi serikali za mtaa, kata, hii tuvipate.
Ndio.
Kwa hiyo tuitumia kama wiki moja hadi mbili kuweza kukamilisha vitu vile. Baada ya pale tulimpatia Mr. Xavier Danda na ameanza usajili rasmi, I think kama wiki sasa hivi imeisha, aishaanza usajili. Kwa hiyo tuseme Bombastic Foundation tulishaanza usajili serikalini.
Rasmi.
Ndio.
Okay, nadhani sasa hivi kwenye kukamilisha hilo, ile kiu ya wanachama wa Bombastic Foundation wameweza kulifanikisha kupitia yule mgeni rasmi Xavier Danda ambaye yeye ndo aliweza kutoa hiyo nafasi kwamba mimi ninatoa ofa na nitaweza kusajili.
Danda.
Hilo limeisha. Tuje kwa msemaji. Msemaji, siku ile sikukuona kwanza kama msemaji unajua kuna mashtaka Bombastic Foundation, kwa nini? Au likuwepo macho yangu akawa ni mengi? Bana, nimekuangalia sana.
Hapana, sikuwepo, ila kama taasisi tuna vitu vingi ambavyo tunagawana kwenye sekta mbalimbali. Kwa hiyo ile siku kuna sehemu nilitakiwa niende nikawakilishe kama taasisi, kwa hiyo ikabidi msemaji niende nikawakilishe kwa ajili ya tuna event inayokuja.
Ndio.
Kwa hiyo kuna masponsa ambao tulikuwa tunatafuta. Kwa hiyo msemaji nilitakiwa niwepo kuongea na hao masponsa. Kwa hiyo nikabidi swala moja niwaachie viongozi zangu waendelee, mimi nikafanye lingine.
Yeah, msemaji wewe ndio unakuwa una mambo mengi sana ya kuzungumza, na hasa kwenye event ambayo hii hapa ipo kwenye arrangement ambayo inatakiwa sasa isimame, lakini pia kuacha kusimama iwe na promotion kubwa, lakini na wadhamini.
Wewe kama msemaji kwenye ngo yako kwenye hili ambalo tunaenda kulizungumza, nadhani event yenyewe kuhusiana na safari.
Yeah.
Wewe sasa mmejiandaandaje, na kama msemaji majukumu yako hasa ni yapi?
Kama msemaji, yani nimejiandaa vizuri kiukweli, kwa sababu sasa hivi niko nishaandaa makampuni ambayo naweza nikaenda kuongea nao ili tupate sponsors ili waweze kutusupport kwenye safari, sababu nataka safari hii iwe kubwa zaidi ya safari zote.
Ndio.
Yaani safari nataka iwe safari ya kimataifa. Yaani nataka siku ambayo tunapita Bombastic Foundation kuelekea Morogoro kwenye event, Tanzania ijue kabisa kama kuna Bombastic Foundation inapita muda huu. Yaani tusimamishe dunia.
Sawa, unaisimamishaje? Naamini kwenye kusimamisha dunia au mitaa huwa kuna matukio inawashawishi watu, kuna yes. Sasa msemaji kaja na kitu fulani cha tofauti. Nadhani ingekuwa ni vizuri utuambie kwenye hiyo mipango, watu wanataka kujua, wana kiu na hiyo safari, lakini pia wanachama wa Bombastic Foundation huwa wanakuangalia wewe kama msemaji. Nataka nijue surprise gani ambayo umeiandaa kupitia wanachama Bombastic Foundation wanakwenda kukutana nayo for this time around.
Yaani kwa mimi kama msemaji surprise ni nyingi sana. Nyingine sitaki kuzitaja sababu ni surprise. Ila kuna ofa nyingi sana kwa sababu unajua safari ya hiyo Morogoro actually kama tukisema tuchangishwe na chama pesa, yani ya nauli, yani itafika hata 100,000 ili kutosheleza.
Ndio.
Lakini kama msemaji kuna jambo nafanya na naamini watatoa kiasi kidogo sana ili wote tuende Morogoro.
Ndio. Wow.
Yeah.
Tumpigeni makofi kwanza. Haya, wanachama Bombastic Foundation, nadhani msemaji yuko hapa na bado tunaendelea kupiga naye story of course. Nadhani tumejipanga, lakini pia kwa wale ambao wanatufuatilia live, tuko Instagram pia, unaweza kutufuatilia kupitia 69 Media TZ. Na uzuri zaidi huwa na hang hang, natoka huku naingia huku, si ndio? Nakuja na kwa mwenyekiti hapa, Flavor, ambaye huyu ana ndoto kubwa na malengo yake sana makubwa sana. Arrangement nyingi sana mmezifanya, mna experience ya kufanya vitu vingi, lakini hii hapa mara ya kwanza mnatoka yani mnaenda masafa marefu, umeelewa vizuri. Tushazoea kwenda labda hapa hapa Dar es Salaam na nini na nini, lakini tumeamua kutoka sasa, mguu wa kutoka Mungu kauombea. Tuanze hapo. Kwa nini tunaanza kutoka na mipango inakuwaje?
Lengo si tunasaidia jamii. Unapozungumzia jamii huizungumzii Dar es Salaam only. Unaizungumzia Tanzania nzima, Afrika nzima na dunia nzima. Tulianza Dar es Salaam, tena tulianza Vingunguti hapo hapo katika kituo cha Shura Foundation.
Ndio.
Tulipotoka Dar es Salaam tukaenda Bagamoyo Pwani, Amani Foundation.
Ndio.
Tumetoka Pwani tumeenda Kisarawe, Kisarawe Orphanage Center. Tumetoka Kisarawe tumepata mialiko mbalimbali ya hapa na pale kwa wadau wetu, washirika wetu wa Bombastic Foundation.
Ndio.
Nikamwambia kitu kimoja, unajua mimi ni mwenyekiti, lakini uwenyekiti ni kama baraka tu zimekuja kutoka kwa Mungu, nuru ya nuru.
Nuru.
Kwa hiyo sitaki kumnyima mwanachama haki yake yote, yani kwamba umnyime mwanachama haki yake. Nikasemaje? Nikamwambia viongozi wenzangu, nikamwambia jamani, event hii viongozi tusihusike, tusipange, tuachie wajumbe wenyewe waseme tunataka sisi twende wapi. Kwa hiyo wewe umesema tunaenda Morogoro, ila kama wale wanachama wangesema tunataka kwenda Kenya, ilitakiwa twende wapi?
Ndio. Kenya.
Yes, kwa hiyo tulivyoweka tukaweka mikoa I think mitatu kama sijakosea, ilikuwa Morogoro, ilikuwa Rufiji, ilikuwa na Tanga.
Na Tanga.
Hawa ni timu Tanga nice.
Ehe.
Msemaji upo Tanga huyu. Kwa hiyo sasa baada hapo wanachama wengi wa Bombastic Foundation ni wa Tanga na wa Morogoro. Kwa pakaanza kuwa vita. Watanga wanataka kwenda Morogoro kwa sababu kwao Tanga wamepazoea. Wa Morogoro hawapataki Morogoro, wanataka kwenda Tanga kwa sababu Morogoro wamepazoea.
Ndio.
Sasa wakaja hawa watu wa Morogoro walikuwa wanaichagua sana Tanga, walikuja kushambuliwa sasa na watu wengine ambao ni wa Kigoma, wa Tabora, wa Dodoma. Kwa hiyo wale walikuja kuzidisha kura, tukaja tukapiga kura nyingi, na mwisho wa siku Morogoro akaja kupata kura 20 plus huko nafikiri.
Yeah.
Kwa hiyo Tanga alifika 20 lakini hakumfikia Morogoro. Kwa hiyo tukasema basi sawa, ni Morogoro. Wanachama tayari walishachagua.
Kama walishachagua, tumesikia semaji ametuambia hapo kwamba hataki awaumize wanachama wake.
Yeah.
Kwa hiyo pia tukaangalia hii safari, tukisema tulipie nauli hapa kutoka hadi Morogoro kwa bei yenyewe ya basi go and return, hatutaweza. Pia tunaweza tukafika pale, tutahitaji kula nao, kupika nao, tutahitaji, kwa sababu kituo ni cha walemavu, kwa hiyo tutahitaji kuwasaidia vitu vingi ambavyo vitakuwa na faida kwao.
Ndio.
Kwa hiyo tukisema tuuendeshe huu mchango wetu kwa namna ambavyo tumekuwa tukifanya kwenye vituo vilivyopita, tuna uwezo wa kuweza, ila tukashiriki sio ile Kibombastic Foundation tulozoea sisi kwamba ikifika sehemu Bombastic wanaelewa yes, Bombastic walikuwa hapa, Bombastic wametoka hapa. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunaangalia tuweze kufanya ili jambo letu liweze kwenda vizuri, wanachama wafurahi, viongozi wafurahi.
Ndio. Okay.
Yeah.
Wanachama sasa hivi kwa kuanzia kwanza nataka nijue Bombastic Foundation ina muda gani, miaka mingapi? Na hii safari wanachama wa Bombastic Foundation wapo kwenye mfumo. Nadhani mmeanza labda kuanzia labda 20 mpaka sasa hivi mnaweza mkafika mpaka 100 na kuendelea. Na mkiangalia sasa hivi mna mguu wa kutoka. Umeelewa? Tulikuwa tunafanya hapa hapa, of course sasa hivi mguu wa kutoka na watu wanaongezeka. Kwa taasisi tofauti ambazo wanataka kuijua Bombastic Foundation na wanataka kusaidia, wanapata vipi kwanza na wanasaidiaje saidiaje? Kwa sababu tunaamini kama nyinyi mnatoa msaada kwa watoto yatima, watu wenye ulemavu, watu wenye uhitaji, naamini kwamba kuna watu wanatamani kuwagusa au kuwafikia na wao kuendelea kutoa michango yao. Na nyinyi sasa mguu wa kutoka, nyinyi mmejipangaje kwa kuiarrange hii safari, lakini pia na vipi mipango lukuki kuhusiana na hii safari ambayo kwa mara ya kwanza tunakwenda kuexperience maeneo?
Na tumejipanga, yani tumejipanga na kulingana bado muda upo, tunaendelea kujipanga. In short ni kwamba tunaweza kusema ndio tumeanza kujipanga. Na ukiangalia kile kituo ni cha watoto walemavu wa akili, walemavu wa viungo. Nimekuonesha pale baadhi ya picha, kuna wengine hawana miguu.
Yeah.
Kesho tunashiriki moja ya semina kubwa ya kampuni ambayo nafikiri unaifahamu na wewe ni moja ya balozi ya kwa ile kampuni inahusika na masuala ya afya, kuwasaidia watu wenye hizo changamoto.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo tutaangalia ni namna gani tutaweza kushirikiana kati ya sisi na kampuni hiyo.
Yeah. Na kampuni hiyo.
Tutaangalia namna gani tunaweza tukaconnect ili tukienda pale, nimekuambia tunahitaji kuwa tunaacha alama.
Mkabalance, yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukienda pale tutaangalia ni alama gani tutaiacha. Ukiacha huyo ambaye tumemwekea category ya kushiriki kwenye masuala ya afya na mambo mengine, pia tumejipanga kuzifikia kampuni binafsi, kwa sababu event iliyoisha tulidhaminiwa na Bango, tulifadhiliwa na Banco, Super Banco ye magodoro ya magodoro ya Super Banco tu ndo waliotudhamini.
Super Banco ambayo ni masuala ya magodoro haya.
Lakini raundi hii tumeongeza uaminifu kwa baadhi ya wadau ambao huenda walikuwa watuamini, wakiangalia viongozi wote ni vijana, kwa hiyo kuna imani yao labda walikuwa wana imani pungufu juu yetu. Lakini baada ya haya matendo tumewafanya, na sasa hivi tupo tayari tumeanza usajili serikalini, tutaongeza wadau wengine pia.
Okay.
Yeah.
Tuje kwa Flora. Sasa nataka nijue, naamini kwenye mabadiliko huwa yanahitaji muda sana. Na nadhani kwa muda wenu nadhani tayari mnapata nguvu na faraja kwamba kuona sasa team inaongezeka. Kwako kama semaji, kumshirikisha mtu kwanza, kumwambia ingia kwenye chama au kwenye taasisi ya Bombastic Foundation, sisi tunafanya jambo kadhaa kadhaa kadhaa, ina ugumu kiasi gani? Na wale watu ambao mmewapata, vipi matokeo yao kupitia taasisi ya Bombastic Foundation? Na watu wengine wanatamani, lakini kuna uzito fulani mtu anakuwa uko nao, na wewe kama semaji unawashauri vipi watu ambao wanahitaji kujiunga na taasisi?
Kwanza changamoto kubwa ambayo tunapitia kiuhalisia kutokana na umri ambao tulikuwa nao. Tunaangalia mwenyekiti ni bado kijana, msemaji mimi ndio hivyo.
Kijana
Alafu kuna viongozi yani wengi ni vijana vijana. Kwa hiyo mtu anakuta anasema mbona watu wadogo alafu wanafanya vitu ambavyo au wanataka tu kututapeli.
yeah, ni vikubwa sana.
Unajua kuna ile mtu anasema vijana atakachukua akatumie sehemu ambazo sio sawa. Lakini Bombastic Foundation ni taasisi ambayo inafanya vitu tofauti sana.
Sana.
Ni vijana ambao tumejiwekeza akili zetu na nguvu zetu kurudisha fadhila kwa binadamu, kuleta furaha kwa jamii.
Yeah.
Mtu ambaye anasema anataka kujiunga katika Bombastic Foundation asiogope.
Hii ni taasisi ambayo ni salama, na ndio maana tukaamua tuanze usajili kwenye serikali mali kusiwe na kikwazo chochote, muda yani mtu aseme eti oh sio yani mpaka serikalini ya tunajulikana, tunafanya kazi kwa uaminifu kabisa, tunasaidia watu yatima, watu wasiojiweza yoyote, tunatoa elimu kwa magonjwa mbalimbali, yani kuna magonjwa ya mlipuko, sio malaria, tunatoa elimu, tunawaelekeza watu, tunafanya vitu vingi sana yani, na hapa tunaendelea kufanya vitu vingi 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 sana.
Chochote, yani ni uhuru.
Ukitaka kutupata vizuri, njoo ofisini.
Yeah.
Ya ofisini kwetu pale kwa Simba Vingunguti. Ukifika tu pale ofisini kuna kila kitu, au ukiona pia kufika ofisini ni shida sana au ni mbali, tuna mitandao ya kijamii of course. Tuna Instagram Bombastic Foundation, kuna TikTok Bombastic Foundation, kuna Facebook Bombastic Foundation, kuna YouTube. Yani all social network tupo. Ya tunafanya kazi na kila kitu tunaifanya, tunawaonyesha jamii kuwa tumefanya hiki, michango mliotoa tunaenda tunaipeleka hapa, tunawaonyesha tumefanya kitu fulani, kwa sababu kama ingepo wanatoa kitu ambacho hakifanyi chochote, watu wangekuwa na doubt.
Ndio.
Lakini wameanza, tumetoa safari ya kwanza, watu wameona tumepeleka sehemu fulani, na kila tunavyoenda tunakuwa tunaongezeka, kwa sababu kipindi ambacho tunaenda Vingunguti mara ya kwanza tulikuwa na wanachama wachache sana, na pia tuenda kwa vitu vidogo sana, ni kuwapelekea watu, yani ilikuwa tu ni kama sadaka ndogo sana, lakini kadri kila safari tunavyozidi kwenda ndio vitu ambavyo vinazidi kuongezeka.
Yeah. Yeah.
Tulitoka safari ya 200,000, tukaja safari ya 700,000, tukaja ya milioni 1, nao tunataka tufike mpaka milioni 10.
Tujipigie makofi jamani. Bombastic Foundation.
We are peace and love.
We are peace and love.
Sawa, mimi nadhani tumefahamika vizuri, tumeweka usawa. Tujipange, tuidadavue tarehe 8. Kwa nini mmeipanga tarehe 8 jamani? Tuanze na msemaji.
8.
Tarehe 8 mwezi wa 8 2026 ni tarehe ambayo kwanza ni sikukuu, Inakuwa ni sikukuu ya 8, alafu ni tarehe ambayo tuliichagua tukasema hii tarehe itakuwa kwa sababu ni tarehe yani special kwa Bombastic Foundation, ni tarehe ya kihistoria na yani itakuwa imerekodiwa kabisa, yani ni tarehe ambayo ni ya kihistoria, sio tarehe 8 ya kawaida ambayo watu wamezoea, no, yani ni tarehe 8 ya kiutofauti.
Special.
Kama mimi msemaji nimesema hii safari itakuwa ni safari ya kuleta furaha katika jamii. Kwa hiyo nataka tupeleke furaha ambayo kuanzia wanachama wangu wafurahi, wadau wetu wafurahi, tunaoenda kuwaona pia wafurahi.
Yeah.
Yaani mpaka tunaondoka tunasema safari imeisha, watu wanasema yes, Bombastic Foundation kuna kitu wamefanya, tumeenjoy, tumefurahi.
Yeah, kabisa.
Tunafanya kitu, tunatoa kitu, lakini moyo unakuwa umeridhika.
Moyo umeridhika.
Yeah.
Yeah. Eh bana, nimemuuliza kusema tarehe 8 na kaelezea feeling zake sana na siku hiyo na special day jinsi ambavyo anatakiwa kwenda na nini na nini.
Naam. Yes.
Kwa upande wako wewe kwa uchache, lakini pia nataka tumkaribishe pia na mjumbe, au sio?
Yeah.
Yeah.
Kwa upande wangu niongezee hapo kwa semaji, alichoongea ni sahihi hivyo hivyo, lakini pia nimkumbushe semaji kuwa tunaenda Morogoro, mji kasoro nini, na ukizingatia ile tarehe 8 pale hadi wanasoko, unajua 8 8 kwa uwaga siku hiyo Morogoro inakuwaga imechangamka kweli.
Bahari. Ndio, yani mambo moto.
Sasa hiyo furaha chukua imepochangamka, alafu ashum sasa na Bombastic Foundation ndio hapo Morogoro, si tunaweza tukaita na bahari she ikawa sio mji kasoro bahari.
Kabisa.
Kwa hiyo tunawaomba sana watu ambao wanatusupport, kwa sababu ukiangalia kituo hiko tunachoenda ni kituo ambacho nimeongea na viongozi wangu, kwa sababu ni kituo kinachoshika kweli moyo, ni kituo ambacho kinachotuhitaji si viongozi tufanye kazi kama viongozi.
Yeah.
Na niwaambie tu watu kuwa Bombastic Foundation ina viongozi makini sana, ina wanachama makini sana. Just imagine kituo hiko ambacho sasa hivi tunaenda ni kituo ambacho kina watoto 78. Watoto hao 78 na kituo kinaitwa Mihayo Alpha Night Center.
Na hicho kituo kinaitwaje? Mihayo
Alpha Night Center.
Alphanest Center.
Yes.
Morogoro hiyo. Morogoro mjini kabisa.
Morogoro. Yes, kituo watoto chini ya umri wa miaka 18, yani hao ni watoto ambao ni wadogo. Wanaume wako 13, wanawake wako 11, jumla wanakuwa 24. Hao ni watoto ambao ni walemavu chini ya miaka 18. Watoto waliozaliwa na ulemavu, yani hao ni wale ambao hawakupata ajali, hawakuungua na moto, amezaliwa tu kama na ulemavu wa akili basi amezaliwa nao, kama ana ulemavu
Wamezaliwa nao. Kwa hao wengine Ambao ni ajali ambayo ya matukio.
Yaani hao wana changamoto zao, inategemea labda, ila baada ya kuzaliwa wale walizaliwa wakiwa ni wazima, ulemavu wakaja kuupata hapa hapa duniani.
Yeah.
Kwa hiyo hawa wanaume wako 7, wanawake wako 6, jumla wako 13, au ni ambao wamezaliwa na ulemavu zaidi ya umri wa miaka 18. Yani hapo tunazungumza umri wangu na wako pamoja na wanaoendelea baba zetu, kwa sababu nimeona hadi kuna wengine ni kama baba zetu. Kwa umri wa kuanzia miaka 18 plus, wanaume wako 22 au ni walemavu ambao wana miaka kuanzia 18 kupanda juu, na hawa wameolewa wanawake zao wengine, ila wanaishi katika mazingira yale.
Kuendelea.
Wanawake wako 12, jumla wanakuwa 34 au watu wazima.
Okay.
Mazingira magumu au wakiwa ni wazima tu, ila maisha yao ya nyumbani sio mazuri, ni zile hali ambazo huenda wanapitia watoto wetu. Kwa wale wako wanaume wako 3, wanawake wako 7, jumla wanakuwa 78 total ya watoto wa kituoni hapo.
Okay. Morogoro jamani, tunakuja huko.
Mji kasoro bahari, Bombastic Foundation tunaileta bahari Morogoro 88 day.
Tarehe 8, tarehe 8. Hiyo hapo hiyo jamani, tujipange. Sasa imekuwa vizuri na uzuri zaidi hata Morogoro tunaweza tukapata wanachama, labda wanachama mtu yuko mbali, mmeenda huko kaona, kaguswa, si ndio? Pale kwenye kituo kuna baadhi ya watu ambao wamependa mlichokifanya na mtu anataka kujisajili kupitia, na yeye atakuwa anasaidia na yeye apate wenyewe anasema baraka kwa Mwenyezi Mungu, na yeye anatamani na yeye vipi kwa upande wenu mtu hata kama yuko huko Morogoro?
Baraka.
Kituo tu tulichotoka, ukiacha Jumapili hii, nimekwambia Jumapili hii nilikuwa ya jana nilikuwa Bagamoyo, iliyoisha nilikuwa Kibaha. Kile kituo ambacho tulienda siku hiyo Kibaha, watu walivyoona tu Bombastic. Unajua Bombastic ukiambiwa tu jina unaweza ukatamani tu ujiunge, hujui inafanya nini.
Kwa sababu ni jambo moja hivi, ni neno moja hivi, lakini pia na mambo mnayoyafanya.
Umeona, kwa siku hiyo tulipata pia mlezi wetu baada ya kuulizia objectives zetu ambazo tunazifanya kama Bombastic Foundation, akawa amependa. Alipopenda akasema mwenyewe kwa mdomo wake, mimi naomba niwe mlezi wa foundation hiyo. Akafata taratibu protocol zote za kujiunga na Bombastic Foundation, lazima ujaze form, tuna online form na offline. Anaitwa Daniel Malwa, ni mwanzilishi pia ni mshiriki wa kituo hiko ambacho tulienda kukitembelea Kibaha.
Daniel Malwa.
Kwa alipenda awe mlezi wetu.
Okay.
Kwa hatumkatazi, hatumziwie mtu anayetaka kuja kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu sisi tunafanya kazi ya Mungu.
Okay.
Kwa hiyo hatumziwii mtu yoyote, karibu muda wowote anaruhusiwa kujiunga. Tuna online form na offline.
Sawa, tuje kwa msemaji hapo sasa kwa kumalizia pia tunataka tuzungumze na mjumbe. Mjumbe ana tama moja kubwa sana. Sasa mimi naamini kila kitu kinaenda na right time, na it's right time na nyinyi kuwaombea, kwa sababu tarehe 8 mwezi wa 8, au sio, mambo yatakuwa mengi mengi sana, waalikwa watakuwa ni wengi sana. Mna mgeni rasmi labda mmemwandaa, mshampanga mapema kwamba siku hiyo yeye tutakuwa tutaenda naye, si ndio? Yeye ndio atakuwa mgeni rasmi kuwa shuhuda kwa yale mnaenda kuyafanya na kushuhudia hiyo furaha yenu ambayo kila mmoja anaisubiria au kila mwanachama anaisubiria kwa muda mrefu sana kwamba yes, tarehe 8 8 1 2 3. Kuna kiongozi yoyote tayari mmempanga kwamba mmemtumia barua kwamba yes, tunahitaji awe mgeni rasmi siku hiyo tutaondoka naye?
Kiukweli tutakaondoka nao ni viongozi wengi, ila kusema mgeni rasmi ni nani bado hatujamuarrange kwa sababu safari ndio kwanza inaanza, ndio kwanza inaanza kuwa ya moto. Kwa nataka hata mgeni rasmi pia awe wa moto, awe mgeni rasmi mzito.
Wa kwenda.
Yeah, ndio maana tunataka tumtafute mgeni ambaye watu wakisema wanasema yes, yani mpaka yule amefika. Kuna kitu
Manake ataleta nguvu sana, kubwa sana.
sana sana.
Sawa, mimi sina cha kukuaminisha zaidi. Hawa ni Bombastic Foundation ambao ni taasisi ambayo inatoa misaada kwa watoto yatima, watu wenye uhitaji maalum. Unaelewa vizuri? Inamaanisha taasisi huwa wanatoka kwenye vituo tofauti tofauti, na tumeona wewe shuhuda na mimi nikiwa shuhuda, tumeenda kwenye kituo cha Kisarawe na for this time around tunaelekea wapi?
Morogoro.
Morogoro. Kwa hiyo Ni moja kati ya taasisi ambayo inahitaji sapoti kubwa sana kupitia makampuni tofauti ili kukamilisha mawazo yao mazuri makubwa kuhusiana na hii taasisi. Kama mwenyekiti, for this time tunataka tu tumuite aje tuzungumze matatu manne hapa. Mwenyekiti, umekuwa unafanya mambo makubwa sana na nadhani umri wako kama ulivyosema, changamoto nyinyi mnakuwa bado watu kukuaminini kwamba nyinyi mbona mmepewa dhamana na mmejiaminisha kama vijana. Kwako wewe unapomfesi mtu au unapokutana na mtu ambaye unataka kumshirikisha jambo lako na kumwaminisha mimi ni mtu fulani nahitaji msaada, labda tufanye tu, unakutana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akiangalia na mambo unayoyafanya, utamwaminishaje? Kwa hiyo tumalizie hapo, alafu useme basi tena mwenyekiti amefunga hapo.
Kitu ambacho kimefanya Bombastic Foundation ifanikiwe ni viongozi wote kunyoka. Kunyoka, unajua katika maisha, aidha maisha yoyote, na hii niwaambie sana vijana wenzangu, ukiwa una Mungu, ukiwa na malengo, ukiwa una mipango, basi ni rahisi jambo lolote lile kufanikiwa. Kwa hiyo Bombastic Foundation ni taasisi ambayo inafanya kazi ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Na viongozi, wakati tunaianzisha hii taasisi yetu, mimi pamoja na viongozi wenzangu tuliamua kunyoka, yani kwamba jamani, tunafanya hiki, tunafanya hiki, tunafanya hiki, lazima tuende tukimwage kwa wanachama wote, afu wale wanachama wapendekeze wenyewe tunataka hivi.
Yeah.
Nimekupa mfano huo wa safari ya Morogoro, waliochagua ni watu gani.
Wenyewe.
Pia hata zile taratibu zetu za mchango, kwa sababu tuna mkoba ambao tunatunza pesa zetu. Kwa hata zile taratibu zetu za ukusanyaji wetu wa michango, ada, sadaka tunazokuwa tunazipokuwa, kila kitu kinakuwa kiko wazi kuanzia kwa wadhamini. Pia nitoe wito hata kwa makampuni binafsi, taasisi za kiserikali, wadau mbalimbali, Watanzania wenzetu, watu wanaompenda Mungu. Hii ziara yetu ya Morogoro, ukisikia kuna baadhi ya wanachama wanafurahi, wanaenjoy, na sisi tunataka hivyo. Ukiwa mwanachama wa Bombastic Foundation ufurahi, uenjoy. Ila ni ziara ambayo tunahitaji kushirikiana na watu wengi sana ili iwe kubwa sana, kwa sababu tumepanga tuondoke zaidi ya watu 150. Sasa watu 150 ukichukua wale watu 78 wa pale kituoni, ukichukua walezi wao wanaweza wakafika labda hata watu kwenye 300 aidha 250. Au watu inatakiwa wale wanywe pia tuwape mahitaji yao.
Sawa. Umekutana na mama hapo, umekutana na mama huyu hapa Mheshimiwa Rais Montana.
Mama Samia sasa.
Mheshimiwa Rais amependa amependa.
Kabla ya mama, kwa nini hujanipitisha kwa Baba Levo ili kabla wa mama?
No, Baba Levo, Baba Levo, unajua kila kitu kinaenda. Kwa nini ni rais? Na kwa nini asiwe Baba Levo?
Yeah.
Unaelewa kwa nini ni rais? Rais kwa sababu anaweza akachukua maamuzi kwa kile kitu. Ndio maana nataka niwe, sitegemee Baba Levo. Baba Levo tunaamini ni mbunge, ni rafiki yako, ni mtu wako, Kitu unachokifanya watu wanaona, watu wengi tuna post kwenye mitandao, tunafanya hivi na hivi na hivi.
Unajua ukiwa huna kila kitu ukakutana Mama Samia. Yeah.
Viongozi tofauti tunakutana nao. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Unajua ukiwa huna kila kitu afu ukakutana mwenye kila kitu, ana kila kitu na ana kila kitu zaidi, unaweza ukakutana naye ukamuomba kila kitu.
Maana unaweza kukutana naye lakini asijue unafanya nini.
Yes.
Asijue ni wewe una story gani, kwa nini?
Yeah.
Lakini kumbe aliona unachokifanya. Yaani ndo huyu hapo.
Yeah, cha kumwambia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kama ndo nimekutana naye sasa, ndo tuseme Samia huyu, ni kwamba hii Bombastic Foundation inafanya kazi ya Mungu, inamsaidia yeye kwa asilimia kadhaa. Mama Samia ni mtu ambaye ana imani, kwa sababu yule ni Mzanzibari. Unajua Wazanzibari wana imani sana za kidini. Na sio Wazanzibari, ni Watanzania wote. Nchi yetu ni amani na upendo, na si Bombastic Foundation tunasema kauli mbiu yetu ya peace and love.
And love.
Love.
Cha kumwambia tu rais wetu Samia Suluhu Hassan aipende Bombastic na aisupport. Ila kwa kusema mimi ni muombe, naweza nikamuomba, unajua sina mke, sina watoto, sina hata mahali, sina nini. Kwa hiyo unaweza ukakuta unamuomba Mama Samia kuanzia mahali, uje umuombe Mama Samia nyumba, umuombe Mama Samia gari, hamna. Ila aipende Bombastic Foundation, atusapoti kama vijana. Iko ni kitu ambacho nitamwambia siku nikija kukutana naye ikitokea, kwa sababu kukutana na rais, rais ndio raia wa kwanza wa Tanzania.
Sawa.
Ndugu mtazamaji wa 69 Media Pro, of course, ni mwenyekiti Bombastic hapo. Dakika 15 tumkaribishe mjumbe azungumze mawili matatu tuweze. Yes, na tumerudi tena na huyu ni mjumbe of course. Atajitambulisha, jina lako nani
Kwa majina naitwa Mariam Juma Ramadhani.
na Bombastic Foundation ni una muda gani na wewe cheo chako rasmi umekipata muda gani?
Mimi Bombastic nina muda mrefu sana. Naweza kusema katika wanachama wale wa mwanzo kabisa na mimi nilikuwepo, lakini nilikuwa Kigoma, lakini nilishirikishwa na nikajiunga.
Ndio.
Kwa na muda mrefu, kwa mara ya kwanza mimi nilikuwa ni kiongozi, nafikiri nilikuwa ni mhasibu, lakini sababu nilikuwa niko mbali nikawa na nikapotezana na mwenyekiti, kwa hiyo mambo yakaendelea, lakini nilipokuja kumpata nikarudi tena.
Unaonekana ni una imani sana. Unaonekana ni mtu mmoja una imani sana yani. Kiasi kwamba unaweza hata ukashawishi watu wengine kupitia wewe wakajiunga kupitia Bombastic Foundation. Hebu ongea nao basi.
Mimi hapo cha kuwashawishi
Kwanza ongea nao vizuri, hamna hapo. Ongea nao vizuri kwamba bana, kiukweli mimi ninavyokuona kupitia wewe na the way jinsi unajua watu wanaangalia pia na imani eh. Inawezekana na kwa unaweza kupitia Bombastic Foundation hapo ya Peace and Love. Yes, ukatengeneza wanachama wengine kupitia wewe.
sawa. Mimi hapo cha kusema kwa wote ananitazama, wote wanaotazama, bwana, tutoe, kwa sababu unapokuwa unatoa hauwezi kujua utalipwa vipi, na katika kusaidia kama tunavyofanya sisi, huwezi jua kumbe unamsaidia ni ndugu yako katika wale watoto au mtu yoyote, yani unaweza ukaisaidia familia yako bila kujua.
Ndio.
Na pia Mungu akikupa uwezo wa kufanya jambo, basi mfanyie mwenzio.
Ndio.
Kwa hiyo maanake mpaka wale wanakuwa na uhitaji wa kusaidiwa, na sisi Mungu katupa uwezo wa kuwasaidia, basi lazima tufanye, kwa sababu kile unachokifanya unalipwa na Mungu.
Ndio.
Pia unaweza ukalipwa hata na watu pia wanaweza wakakusupport kwa chochote kile.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo inatakiwa tu upate ule moyo wa huruma, ujue wale watu wanauhitaji. Kwa nini hawajasaidiwa na watu wengine, lakini wewe ukiona umepata nafasi kama hii, basi ujue Mungu akuchagua, inatakiwa uwasaidie, basi Mungu atakulipa katika kila kitu chako.
Mikoa ilikuwa minne. Watu wenye kamati wamekaa wakasema bwana sijui Tanga, sijui wapi, sijui wapi. Mwisho wa siku bwana leo twendeni Morogoro, si ndio? Na wewe ni mmoja uliosuggest kwamba bana Morogoro kuzuri.
Mimi kusema kweli kwenye kura za wanachama bana, mimi nilipigia pote, japokuwa nilikuwa napenda Tanga. Ila tu mimi nilisema maana kuna kura ziliharibika zilikuwa za kwetu, sikusema popote, ila nilikuwa napenda Tanga hii.
Ndio. Ndio.
Pia hata ajabu Morogoro sio kitu kibaya, pia nimependa zaidi.
Kazi yako ya ujumbe unaifanya fanyaje? Na ukiambia bwana, mtu akiambia yule mjumbe yule huwa ana kazi gani?
Aise, mimi kazi yangu bwana, kusema ukweli nafanya kile ninachoambiwa na viongozi wangu na kile ninachoona ni sawa.
Ndio.
Na nafanya hata kama mimi sio kiongozi, ni mjumbe tu, lakini nafikiri hata wewe mwenyewe uliona kwenye event ile iliyopita, mimi ndo niliyoteuliwa kutoa elimu ya afya ya uzazi.
Ndio. Sarawe. Yeah.
Kwa hiyo natoa kile nilicho nacho na nilichojaliwa, nilichoambiwa nifanye.
Unacho yeah.
Pia nawashawishi watu waje kwenye kundi letu.
Ndio.
Kwa upande wangu tu mimi.
Sawa bana, mimi nadhani ni vyema sana nirudi hapa na tumalizane malizane hapa, itakuwa ni vizuri. Unajua kuna formula nyingi sana zinatuhusisha. Sasa nadhani kuna formula yako ulipanga kuja kuwaaminisha watu kwamba sisi tuna changamoto hii na hii na hii na tumekuja hapa na hii, tukifanikisha hii basi safari yetu itakuwa haina mushkil, yani tunaondoka.
Okay, changamoto zetu ambazo tunazo kama taasisi kwanza ni usafiri, yani usafiri, nataka usafiri, nataka mabasi ya kutosha, yani kama ikiwezekana tukapata hata ufadhili wa SGR. Nataka wanachama wangu waondoke kiluxury.
Ndio.
Ya changamoto nyingine fedha, nahisi kwa sababu ya taasisi tunahitaji kuna vitu tununue kwa sisi taasisi, ila kwa kituo ambacho tunaelekea kwenda kuna changamoto nyingi sana.
Ndio.
Kwanza kuna changamoto ya usafiri kule kituo sehemu kilipo na kuwapeleka wanafunzi shule, alafu unajua ni walemavu, ni changamoto, yani ni changamoto yao kubwa sana ambao walituambia yani tunatamani changamoto yetu itatuliwe kwa haraka.
Nyingine pia ni mabweni ya kulala. Unajua wanakuwa ni jinsia tofauti. Sasa unakuta watu wengine wanalala chini, magodoro wengine hajakuwa, wanahitaji vitanda vya kutosha, mabweni ya kutosha ili watoto wajihisi na wao hata kama tumepoteza lakini bado tunapata faraja kupitia watu wengine.
Ndio. Chini. Yeah. Bado, yes.
Pia wanahitaji mahitaji ya, kuna wanafunzi pale ambao wanasoma, wanahitaji uniform, madaftari, peni, rula, penseli, viatu. Alafu kuna nini vitu vya kufulia fulia nguo, yani kule sijui unajua ni mkoani kuna changamoto hizo za sabuni, maji pia bado kituo hakina maji, kinahitaji pia kipate maji ili watoto waweze kuishi vizuri, vyakula, sababu yule mtu ambaye anawalea hajabarikiwa hivyo sana, useme anaweza akawalisha wale watu vizuri wakaikula kila siku kila siku bila kutegemea msaada kokote. Ndio maana sisi kama Bombastic Foundation tulipofika pale akasema, tunashukuru kwanza mlivyokuja na tunataka changamoto zetu mzitatue. Ndio maana tunaomba chakula kama maharage, mchele, unga, sukari, sijui ngano, mafuta, yani chochote ambacho mtu amebarikiwa kutoa kwa Bombastic Foundation ni sawa. Alafu pale kuna watoto wa kike, kuna wanawake, mataulo ya kike tukipata pia sio mbaya, kwa sababu ili kuwastiri wawe waishi salama na wawe huru.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa nafsi hiyo, maana yake tunaambia sasa ndugu zetu wanaotutazama, tunahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwao, na kupitia wao ndio mtafanikisha jambo lenu, sababu vitu ni vingi, mnahitaji fedha, mnahitaji mataasisi tofauti tofauti kuja kuingia kwenye kampuni yenu kuweza kuwezesha, kuwashika mkono kuweza kukamilisha swala hili la safari, na pia kusaidia pia watoto ambao wana mahitaji husika kwa time hii. Tumalize. Tumezungumza vitu vingi sana. Alhamdulillah, nashukuru kwamba kila kitu kimeenda sawa.